Bongo Trendy TV.
Yes, bana tupata nafasi ya kukutana na one of the best singer kutoka nchini Tanzania, anajulikana kwa jina la TOMMY FLAVOUR. Mambo vipi?
Safi kaka, inakuwa mzuka mwingi bro.
Mzuka mwingi. Hongera kwanza kwa bonge moja la show.
Asante sana, nashukuru sana.
Vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana kabla ya kupanda kwenye stage?
Kwanza muonekano, pili maandalizi ya show, the way nilivyoiandaa show. Kingine kikubwa mashabiki zangu, kwa sababu najua bila wao siwezi kufanya kitu kizuri kikaonekana. Kwa hiyo ningependa kuwapa pongezi sana Clouds FM, Clouds TV, mashabiki na wadau wote walioweza kufika hapa. Tumeweza kufanya kitu kizuri na kimeweza kuonekana. Yeah.
Huwa haikupi stress labda kujua una show sehemu fulani, ni vitu fulani ambavyo labda niandae vitu fulani vya tofauti?
Of course inanipa uwaga naandaa muda kidogo kwa kuandaa mavazi, the way show tutavyoiperform. Kama watu wameweza kuona show hii imekuwa different kidogo, imekuwa na dancers, kwa hiyo ni katika kujiboresha katika kukua. Yeah, naweza kusema hivyo. Yeah.
Moja kitu ambacho kilitrend wiki hii kuhusiana nayo ni kile baada ya kupost kwenye Instagram account yako, kwenye Insta story na kusema kuwa kujipa king, wewe ni king wa R&B. Watu wakaanza kudondosha comment zao, wengine wakasema haumjui Ben Pol, haumjui Steve R&B. Ni kitu gani ambacho ulikiangalia mpaka ukasema you are the king of R&B?
Mimi nimezungumzia kwenye generation hii. Katika generation hii mimi ndo next king of R&B, lakini tukizungumzia kina Steve R&B, wao ni making na respect ni making, kwa sababu king haishi mmoja tu akawa king mmoja tu basi, no. Making wanaendelea kwa sababu kila mtu ana utofauti wake, kila mtu ana mashabiki zake na kila mtu ana ufalme wake katika hali ya kujiona ana ukubwa gani. Kwa hiyo binafsi sijataka kumkwaza mtu yote wala sina nia mbaya yoyote. Mtu yote anaweza kujiita king, lakini binafsi kwa mziki wangu nafikiri mimi ni king kwenye mziki wangu.
Okay.
Yeah, king.
Unaposema kwenye generation hii tunajaribu kuunganisha kuwa hata Ben Pol nadhani ni generation moja na wewe.
Hapana. Yeah, generation yake ya nyuma kidogo yule bro ba. Yeah. Hii ni generation nyingine, lakini na respect kila mtu anachokifanya. Yeah.
Umekuwa ukishow kwenye Instagram account yako kuonyesha kuwa kuna ujio labda wa ngoma mpya, lakini kila siku unaongea album mara EP na vitu kama hivyo. Lini exactly inatoka?
Nafikiri nitawapa surprise kabla mwaka kuisha, lakini vile vile watu wategemee mwanzoni mwa mwaka huu inshallah unaokuja, basi albamu yetu kwa sababu iko tayari kazi, tunataka tu kuitoa, lakini kabla ya kuitoa kuna nyimbo nyingi sana nimeshafanya. Kwa hiyo nataka nitoe kwanza package ya nyimbo baadhi kwa ajili ya mashabiki zangu and then nitaiachia album. Album ipo kwa ajili yao. Yeah.
Upo kwenye record label ya Kings Music na of course ni msanii ambaye uko chini ya Alikiba, lakini pia kuna record label nyingine nyingi kwa hapa Tanzania, kuna Wasafi, kuna Konde Music. Nimeona baadhi ya comment za watu wanasema kuwa upushaji wa wasanii wa King Music umekuwa mdogo ukilinganisha na wengine ambavyo wanapush wasanii wao. Hii imekaaje kwenu? Kweli kuwa hampushiwi vile ambavyo labda inahitajika au vile ambavyo mashabiki wanategemea?
Hapana, sidhani. Mimi nafikiri labda tulikuwa kimya muda mrefu, ndio maana kumekuwa na labda ukimya fulani, lakini si kama hatupushiwi, kwa sababu kuna nyimbo zingine tunafanya zinafika mbali, zinafanya vizuri, naona, na mpaka tumefika hapa inamaanisha kuna vitu nyuma tulifanya. So kuna sababu tu labda ya kusema kuwa kimya kwa muda mrefu, naweza kusema hivyo.
Clear the air hapa kuhusu kulikuwa kuna story kuhusu ile ngoma ya Staki Tena ya Alikiba, bado yule msichana alia kulalamika kuhusu ngoma yake ya Doa, and of course hatukumwona Tom akiongea chochote. Hebu ongea, hebu clear the air issue.
Mimi siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu ni kitu ambacho hakiko pro, yani akijakaa hizo issue ni za kazi. Kama ni issue ni za kazi, basi ongee na uongozi, nafikiri itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi siwezi kuongea lolote kuhusiana na hiyo.
Okay, cha mwisho kumalizia, project mpya ni lini? Cha mwisho kumalizia tu.
Project mpya very soon inakuja kaka.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunashukuru kwa muda wako.
Exclusive. Bongo Trendy TV.